Haleluya, mtu wa Mungu, na kujia kwa wakati mwingine tena. Nataka niongee kwa uchache sana kwa habari za wokovu. Ni namna gani ulivyo wa thamani sana, ni namna gani ambavyo wenzetu walivyoupokea wenyewe kama wenyewe uliwafanya wa thamani sana, lakini pia wenyewe kama wenyewe ni wa thamani sana kuliko vya thamani vingine vyovyote ulimwenguni kote. Sema kwamba wokovu ni kitu cha thamani kuliko vya thamani vingine vyote ulimwenguni kote. Narudia tena, wokovu ni kitu cha thamani kuliko vya thamani vingine vyovyote ulimwenguni kote. Wokovu ni kitu fulani ambacho chenyewe ni cha thamani, na akipokeaye lazima kimfanye wa thamani sana sana. Wenzetu walivyopokea walikubali mengi yawapate kwa sababu ya wokovu waliokuwa wameupokea. Sasa ni kitu cha namna gani ambacho unaweza upo tayari kwa lolote, kwa chochote, kwa vyovyote. Jua hicho kitu ni cha thamani sana. Wenzetu walikubali kuchinjwa kwa sababu ya wokovu waliokuwa wameupokea. Walikubali kupigwa mawe kwa sababu ya wokovu waliokuwa wameupokea. Walikubali kuchunwa ngozi, walikubali kutengwa, walikubali kuachwa. Kikubwa wapate wokovu, kikubwa wabaki na wokovu, kikubwa wabaki na wokovu, ambao kuna wengine hawakupenda maisha yao hata kufa, hawakupenda maisha yao hata kufa kwa sababu ya wokovu. Wokovu ni kitu cha thamani sana kuliko vya thamani vingine vyovyote kokote ulimwenguni kote. Ngoja nakuonesha hapa, nakuonesha watu kadhaa hapa ambao waliupokea wokovu, hawakutazama ni mangapi yatakayowapata, hawakutazama ni hatari ngapi zinazowapata ama zinazowakabili. Ngoja nikuonesha hapa Ebrania 11. Ebrania 11 mstari, taisoma kwa urefu kidogo ili uweze kuelewa kwa namna ya upana zaidi. Ebrania 11 mstari wa nianze 32, anasema, nami niseme nini tena? Maana wakati usingenitosha kuleta habari za Gideoni na Baraka na Samsoni na Yeftha na Daudi na Samueli na za manabii, ambao kwa imani walishinda milki za wafalme, walitenda haki, walipata ahadi, walifunga vinywa vya simba, walizima nguvu za moto, waliokoka na makali ya upanga, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, walitiwa nguvu baada ya kuwa dhaifu, baada ya kuwa dhaifu, walikuwa hodari katika vita, walikimbiza majeshi ya wageni. Wanawake walipokea wafu wao waliofufuliwa, lakini wengine waliumizwa vibaya hata kuuawa, wasikubali ukombozi ili wapate ufufuo ulio bora. Wengine walijaribiwa kwa dhihaka na mapigo, naam, kwa minyororo na kwa kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walikatwa kwa misumeno, walijaribiwa, waliuawa kwa upanga. Walizunguka zunguka wakivaa ngozi za kondoo na ngozi za mbuzi. Walikuwa wahitaji, wakiteswa, wakitendwa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili hata kuwa nao, hata kuwa nao. Walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika mlima na katika mapango na katika mashimo ya nchi. Na watu hao wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao, hawakuipokea ahadi kwa sababu ya imani yao, kwa sababu ya imani yao ya wokovu wao. Walikubali hatari zote ziwapate kwa sababu Ya kitu cha thamani walichokuwa wamekipata, kilichokuwa cha thamani kuliko vya thamani vingine vyovyote ulimwenguni kote. Wokovu ni wa thamani kuliko, si tu wa thamani kwa maneno. Mimi nakwambia na kuhakikishia, kitu cha thamani cha thamani, hicho ndicho kitu ambacho muda wako mwingi utapoteza muda wako mwingi kwa sababu ya hicho. Pengine unaweza ukapata hasara ya vingi kwa sababu ya hicho, ukagharamika sana kwa sababu ya hicho. Tusemi wokovu ni wa thamani kwa sababu wengine wanausema ni wa thamani. Na usema wa thamani hata maneno wasipotamka ni wa thamani, bali maisha yanakiri na kuonesha ni wa thamani, ni kitu cha thamani kuliko vya thamani vingine vyovyote ulimwenguni kote. Nje na hapo, naweza kawa naongelewa tu ni maneno ya wa thamani wa thamani, lakini moyo wako upo mbali sana, maisha yako yapo mbali sana. Hata Yesu alisubutu kusema, akasema, utasemaje unanipenda wakati moyo wako upo mbali nami matendo yako yapo kinyume kabisa. Wokovu ni wa thamani kuliko vya thamani vingine vyovyote popote ulimwenguni kote. Neema ya Kristo iwe pamoja nawe. Nitakujia wakati mwingine tena. Amen.